Wazanzibari, karibuni sana Sumbawanga, mji wenye baridi ya kutosha. Inshallah Mungu awatangulie na warudi salama.
Dakika 90 zimekamilika katika uwanja huu wa Nelson Mandela ambapo timu mbili zimecheza, timu ya New Drop kutoka Sumbawanga pamoja na timu ya Suluhu Hassan kutoka kule Kizimkazi. Timu hii ya New Drop imeshinda magoli 4 dhidi ya Suluhu Hassan kutoka kule maeneo ya Kizimkazi. Tumepata fursa ya kuzungumza na makocha pamoja na wachezaji wa timu mbalimbali katika uwanja huu wa Nelson Mandela.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii. Tunajisikia amani sana kwa sababu ni azma yetu ilikuwa ni kitu hichi kilichofanyika leo, kuchukua ubingwa.
Nini hasa siri ya mafanikio? Mmepata ushindi juzi na leo tena mmepata ushindi.
Siri kubwa mafanikio kwanza ni maandalizi mazuri. Tunafanya mazoezi kwa wakati, kujitunza na kusikiza walimu, ndio siri kubwa mafanikio yetu.
Labda nini huwa mnazungumza mkiwa kwenye uwanja wa mazoezi kama wachezaji?
Kikubwa cha kwanza ni upendo. Upendo na furaha ndio kitu kinachosababisha sisi kuwa hivi. Yaani unajua kwenye sehemu yoyote mkiwa na umoja kitu hakuna kinachoshindikana, umeona? Kwa hiyo ule umoja wetu unasababisha sisi wachezaji kumsikiza mwalimu na kusikizana moja kwa moja, mwisho wa siku kufanya kitu kama hiki.
Mdau namba moja wa michezo nchini ni Mheshimiwa Rais. Tumeona akisupport huko juu, lakini pia leo amewakabidhi ninyi 1,200,000. Kuna lipi la kuzungumza ikiwa leo ni siku ya kuzaliwa kwake?
Kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kitu kikubwa hicho alichokifanya. Pia Mwenyezi Mungu amuongezee maisha marefu sana mama, na isiwe mwisho, iwe na muendelezo kila wakati.
Huyu amesema kuwa wao ni wamoja, sijui. Sasa wale walikuwa hawajashinda, wao hawana umoja.
Umoja upo. Yaani umoja wenyewe upo, lakini sasa sisi pengine imekuwa umoja zaidi kuliko wao. Unajua kuna kizuri, kuna kizuri na kizuri zaidi. Wale wazuri sisi.
Sasa naomba kujitambulisha, mimi naitwa Hamad Maulid Melo, nimetokea Zanzibar. Tupo hapa na wenzetu, tumekuja kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tupo katika mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga. Kiukweli tumekuja kwenye haya mashindano, tumepata mpira mzuri, tumepata mashindano mazuri na wenzetu wamejikaa, wamekuwa kwenye hali nzuri ya kiushindani kwa sababu wao ni timu ambayo ni ya mkoa. Kwa hiyo wana mazoezi, wana experience, wamekaa pamoja kwa muda mrefu. Ukitoa sisi hapa tumechukuana tu ni watu baadhi baadhi, na ukichanganya na wengine ambao wana vitumbo hawana mazoezi. Kwa hiyo tumekuwa tumezidiwa kwa hali nyingi sana kwa uwanjani. Ukitizama ndani kipindi cha kwanza tulikuwa tuna vijana wengi lakini walikuwa hawana mazoezi. Kipindi cha pili tukaingiza wazee ambao wana vitumbo, tukaja tukapigwa goli 3 hapo kidogo, tukapata goli 4 tukafungwa kwa 1. Lakini mimi na imani tumepata mazoezi mazuri sana na wao wenyewe wamepata mazoezi mazuri sana kwetu, kwa sababu hata sisi wenyewe tumewapa changamoto pia. Na pia imetokezea kwamba kufungwa kwa mechi hii ya leo kutokana na sisi tumeenda safari ndefu tuliyotoka kutoka Zanzibar mpaka kuja huku, hatuna muda mrefu wa mapumziko, na leo tumeamka asubuhi tumeanza jogging pale kidogo kutembelea miradi ya Mama Samia na kwenda kuchangia damu, na tumetoka jioni tumekuja tena kwenye mpira. Kwa hiyo ni haki yetu sisi kufungwa katika mechi yetu ya leo.
Experience ambayo mmeipata?
Experience tumeipata kimpira, kwanza tumejua ni jinsi gani ya kuweza kucheza nao watu kama hawa, tukija nao tena kwa mara ya pili tena. Na imani hii haiwi safari yetu ya kwanza ya kuja Sumbawanga. Hii leo tumeianza, lakini tutaanza na tena na tena na tena tutakuja. Tuna imani kubwa sana tutachukua vipaji pia vya kutoka hapa na kwenda Zanzibar, kwa sababu sisi ni Suluhu Hassan Academy. Tuna academy ambayo ipo Kizimkazi ya kuchukua vipaji na kuweza kuvitoa katika nchi tofauti, ambayo itakuwa ni Tanzania katika mikoa tofauti watachukuliwa wachezaji na kuletwa Zanzibar na pia kuuzwa katika miji tofauti ya kukuza vipaji.
Asante. Kwa jina naitwa Fabian Venus Kitambi, ni mchezaji wa timu ya Dewdrop Rukwa Sumbawanga.
Sema ni kipa.
Ya, ndio mchezaji wa goalkeeper ndio.
Jielezee vizuri sasa.
Mashindano of course yalikuwa ni mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Nadhani kimehappen sana. Sisi kama wachezaji na wananchi wana Rukwa tunashukuru sana kwa hiki kilichoendelea. Yeah, asante.
Hayo una maoni gani kuhusiana na
Maoni yangu ni mawili tu kwamba watu wa kutoka Zanzibar wameonyesha mchezo mzuri, na kama watoto wa mama Kizimkazi tunawakaribisha tena, na mashindano kama haya tunamwomba mama endelee kuyaleta tena katika mikoa yetu.
Sana kwa mchezo wa leo, nimeenjoy. Sumbawanga yetu tunatamani ifike mbali kimichezo, na mimi kama mwanamkazi wa Sumbawanga natamani sana mkoa wangu na mimi at least ionekane na mimi nipo katika wale watu ambao tuko juu kisoka. Kiufupi wachezaji wangu wamefanya vizuri na pia nimefurahi. Na tunawapa taarifa ndugu zetu yani Wazanzibari, yani tunawakaribisha tena kwa mara nyingine waje wafanye tena, tuje tufanye competition kama hii wakati mwingine. Tunawakaribisha sana. Kiufupi tumefanya vizuri, tumeenjoy kama wakazi wa Sumbawanga. Mimi sasa nimeenjoy zaidi jamani.
Jina naitwa Stefano Mkondia, nazungumzia kuhusu mchezo wa leo, kuhusu Kizimkazi, mchezo wa leo. So far wachezaji wa Sumbawanga asilia wamefanya vizuri, New Drop so far wageni wetu waalikwa wamefanya vizuri, lakini matokeo bahati mbaya kuwa kwao. So far mama anaupiga mwingi.
Ripoti kutoka uwanja wa Johnson Mandela, ni mimi Rayani Hamadi Faki, nyuma ya kamera Fatma Haji.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.